Na jaji wa mahakama ya upeo Njoki Ndung'u ameeleza kufadhaishwa na idadi kubwa ya ndoa ambazo hazijasajiliwa humu nchini.
Kwenye hotuba katika chuo kikuu cha kilimo cha teknolojia cha Jomo Kenyatta, Jaji Ndung'u alisema wanandoa wengi hawana ufahamu kuhusiana na hitaji la kisheria la kusajili ndoa zao katika kipindi cha miezi 6.
Hali kadhalika alisisitiza haja ya dharura ya usajili ya kisasa ya ndoa ambayo imesalia kwenye madaftari ikilinganishwa na mifumo ya kidijitali ya usajili wa watoto na vifo.
Is one of those.
Jaji wa mahakama ya upeo Njoki Ndung'u aliangazia mapungufu makubwa ya kisheria kuhusu familia humu nchini, hasa kuhusu sajili ya ndoa iliyopitwa na wakati.
The marriage registry is still paper. Even if you are to register, you will not be able to find. Even if you wanted, you're getting married and you want to find out if the person who you're getting married to is married already, you cannot find it.
Jaji Ndung'u alisisitiza haja ya dharura ya uwepo wa sajili ya kisasa ili kuhakikisha rekodi za ndoa zinapatikana na kuthibitishwa kwa urahisi.
We will continue to have a situation where people are marrying people who should not marry people, and people will find that they are not married because they did not register their marriages, and it will continue to haunt the courts and the public in general.
Jaji huyo wa mahakama ya upeo pia aliangazia mtindo wa mahusiano yasiyo rasmi ya kuishi kinyumba almaarufu come we stay.
You can be considered marriage if the following parameters are present. One, that the parties have lived together for a long time. Two, the parties must have a legal right or capacity to marry. So if you're married to somebody else, you cannot get married to another person. Three, the persons must intend to marry. So both of you must have intended to marry. Four, they must be consent by both parties. Five, the parties must have held themselves to the outside world as being a married couple.
Ben Chumba, Darubini.